Karibu katika Jicho Letu SADC, jarida maalum linaloangazia taarifa kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Jina langu ni Noah Laltaika. Na tunaanzia nchini Zimbabwe. Sekta ya viwanda nchini Zimbabwe imeanza uzalishaji baada ya baadhi ya viwanda kufungwa wakati wa mwisho wa mwaka. Hatua hiyo inatajwa kuleta matokeo makubwa katika ongezeko la mapato. Taarifa ya Stanley James kutoka Zimbabwe BC inasomwa kwa Kiswahili.
Utaratibu ni kwamba viwanda hufungwa wakati wa msimu wa sikukuu na viwanda vichache vya kimkakati vikisalia kufanya kazi. Mapema wiki iliyopita, shirika la utangazaji Zimbabwe ZBC liligundua kuwa baadhi ya makampuni mjini Harare yalianza uzalishaji. Mapumziko hayo ya kila mwisho wa mwaka yanatoa fursa kwa viwanda kufanya matengenezo ya mashine na vifaa katika kujiandaa na uzalishaji. Rais wa shirikisho la wenye viwanda nchini Zimbabwe, Mucha Mukanganwi, na mfanyabiashara wa viwanda Dumisani Ndlovu walithibitisha kurejea kwa uzalishaji na kuelezea matumaini yao kuhusu ukuaji wa uchumi kwa mwaka huu.
Last year we had significant investments, and the year before that we also had significant investments. I think it depends on how the market is.
Mwaka ndio umeanza. Tunaamini kuwa tunasonga mbele na sekta ya viwanda itakuwa katika nafasi ya kuinuka kutokana na mafanikio na hatua zilizopigwa kuongeza uzalishaji.
As industrialists, we are positive. So if you don't have a drought, we have a good marketplace and people make some money, we continue to see that trend increase.
Ndiyo ajenda yetu. Tumeanza uzalishaji katika wakati ambao bado tuna changamoto.
So the last 2 years we have seen private sector has been investing, which means that the private sector believes in the economy.
Tuna imani kwamba tutasonga mbele katika msimu huu.
For 2025, we are very optimistic that the business is going to be good.
Matarajio ya mwaka huu ni makubwa kutokana na sera zilizopo zinazozingatia utatuzi wa changamoto zinazoathiri tija katika uzalishaji.
We have prepared for our clients. We've got stock. And then at the end of last year, to prepare for 2025, that's when we opened our new refurbing factory, which is running the
Ni wakati mwafaka wa kuangalia hali halisi ya kusonga mbele kwa kuzingatia hali ya hewa katika kuwezesha uzalishaji.
Licha ya vikwazo vya uzalishaji, uwezo wa sekta unatarajiwa na mamlaka kufikia zaidi ya asilimia 55 mwaka huu baada ya kushuka kwa kiasi hadi karibu asilimia 52 kwa mwaka uliomalizika. Miradi mipya ya uwekezaji wa mashine kutatua changamoto za umeme na msimu mpya wa kilimo ni mambo yanayotarajiwa kuchochea ukuaji wa viwanda.
Na sasa tuelekee nchini Namibia. Shirika la Hali ya Hewa Ulimwenguni limetaka hatua za haraka dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Joto limetajwa kuongezeka zaidi kulinganisha na muongo mmoja uliopita, huku mwaka 2024 ukiibuka kuwa mwaka wenye joto zaidi hadi sasa. Taarifa ya Selma Ndikwa kutoka Namibia inasomwa kwa Kiswahili.
Kwa sasa mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha hali ya hewa kuwa na mabadiliko pia, ambapo shirika la hali ya hewa duniani WMO limethibitisha kuwa mwaka 2024 ndio wenye rekodi ya kuwa na joto zaidi, huku mwongo uliopita ukitajwa kuwa na ongezeko zaidi la joto kuwahi kushuhudiwa, kukivunjwa rekodi na kuwa na kiwango cha juu zaidi cha joto. Kulingana na uchanganuzi wa WMO ambao ulitumia data kutoka vyanzo sita vya kimataifa mwaka 2024, una uwezekano wa mwaka wa kwanza kuvuka kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 1.5 A centigrade juu ya wastani kulinganisha na miaka 1850 hadi miaka 1900. Katika taarifa yake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisisitiza udharura wa hali hiyo, akisema kwamba wakati mwaka mmoja wa kuvuka kikomo hiki haimaanishi malengo ya muda mrefu hayawezi kufikiwa, na akasisitiza haja ya hatua kali kuchukuliwa. Data zinaonyesha kuwa sio tu hali joto ya juu, lakini pia ongezeko kubwa la joto la bahari. Takriban asilimia 90 ya joto la ziada kutokana na ongezeko la joto duniani humezwa na bahari na kufanya joto la bahari kuwa kiashirio muhimu cha mabadiliko ya hali ya hewa. Maafisa wa WMO wanasisitiza kuwa mabadiliko ya muda mfupi hayafai kuvuruga malengo ya muda mrefu ya hali ya hewa yaliyoainishwa katika mkataba wa Paris. Kuna wito wa dharura wa mipango ya hatua ya kimataifa ya hali ya hewa ili kulinda idadi ya watu walio hatarini Wanaokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. WMO inasisitiza kuwa hatua za haraka na thabiti ni muhimu ili kuelekeza hali joto duniani kwenye mstari na kuzuia athari zaidi za mabadiliko ya tabia nchi.
Vijana zaidi ya 30 kutoka eneo la Mazoe wamenufaika katika mpango wa kukuza uzalishaji wa mifugo wa Rais ujulikanao kama Heifer Pass On Scheme ambao umehamishwa katika jimbo la Mashonaland. Taarifa ya Sifelani Zirongwe kutoka Zimbabwe inasomwa kwa Kiswahili.
Ilikuwa ni jambo lililowafurahisha vijana 39 waliopokea ng'ombe chini ya mpango wa Rais wa Heifer Pass On Scheme katika kituo cha utafiti wa Henderson huko Mazoe. Mwenyekiti wa vijana ZANU PF jimbo la Mashonaland Kati, Emerson Razadza, alitoa shukrani kwa serikali kwa kuwawezesha vijana.
Tunashukuru kwa uzinduzi wa mpango wa usambazaji wa Heifer wa Rais. Mipango mbalimbali ya kuwezesha vijana inaelekezwa kwetu, ambapo pia ugawaji huo una uwiano wa kijinsia.
Waziri wa nchi wa jimbo la Mashonaland Kati, Mheshimiwa Christopher Magomo, alisisitiza dhamira ya serikali ya kuwawezesha vijana wanawake.
Leo tunathibitisha dhamira yetu ya kujitolea kuwawezesha vijana wetu wanaendesha mwenge wa uvumbuzi na ukuaji wa zana muhimu kwa ajili ya mafanikio. Kwa wale ambao wamepokea ng'ombe, na wasihi muwalee wanyama hawa kwa uangalifu.
Uongozi wa chama cha ZANU PF ukiongozwa na mjumbe wa Portable CDE Kenneth Musani na mwenyekiti wa chama cha mkoa Mheshimiwa Kazembe Kazembe walihudhuria hafla hiyo.
Nchini Lesotho, Waziri wa Afya wa Lesotho Selibe Mochoboroane amekabidhi eneo la kituo cha saratani kwa wakandarasi kwa ajili ya ujenzi. Makabidhiano haya ni dalili kwamba ujenzi wa kituo cha kwanza kabisa cha saratani nchini Lesotho utaanza rasmi. Taarifa ya Matabo Ramatlanyane inasomwa kwa Kiswahili.
Daktari bingwa wa magonjwa ya kliniki na mionzi Dr. Kalebo Mpotsue anasema kuwa kwa sasa saratani ndio ugonjwa unaosababisha vifo vya watu wengi nchini Lesotho. Anasema kuwa inasikitisha kwamba Lesotho haiwezi kutibu wagonjwa wake wa saratani kutokana na ukosefu wa miundombinu na kwamba serikali inatibu wagonjwa hao nchini Afrika Kusini kwa rand 220,000 kwa kila mgonjwa.
Inagharimu randi 220,000 kwa kila mgonjwa kutibu saratani. Kwa sasa Lesotho inakabiliwa na aina mbalimbali za saratani, kwa hiyo kilichofanywa na serikali kinatia moyo. Sasa anaweza kuwashauri Basotho kupima saratani kwa sababu wataweza kupata matibabu hapa hapa nyumbani.
Mwenyekiti wa nguzo za kijamii bungeni alieleza kuwa Basotho wameteseka vya kutosha kutokana na kutokuwepo kwa kituo hiki. Kwa hiyo alisisitiza umuhimu wa ujenzi wa kituo cha saratani nchini Lesotho.
Siku zote tutakuunga mkono wewe na wizara kuhakikisha kwamba ujenzi wa kituo hiki unakamilika. Hatuhitaji tena vifo vya saratani katika nchi yetu tunaposubiri matibabu kutoka nchi nyingine.
Waziri wa afya anasema ujenzi wa kituo hiki ni ndoto ambayo Basotho na wizara yake wamesubiri kwa muda mrefu kwa sababu haikuwa rahisi hata kidogo kuifanyia kazi kutokana na changamoto za zabuni. Amesema ujenzi huu unatarajiwa kuigharimu serikali milioni 700 na pia kuzalisha ajira 300 hadi 400 kwa Basotho katika kipindi cha ujenzi.
Ninashukuru sana msaada wa waziri mkuu wetu. Pia ninashukuru wanachama wa vikundi vya kijamii kwa sababu tulipigania bila kuchoka ili nchi yetu iwe na kituo hiki.
Ujenzi wa kituo hiki unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 36. Kampuni mbili za ujenzi zilizopewa jukumu la kutekeleza mradi huu ziliahidi kukamilisha kazi hiyo kwa muda uliopangwa.
Our contract is for 3 years.
Mkataba wetu ni wa miaka 3 na tunatarajia kukamilisha mradi ndani ya muda huo. Tunashukuru sana serikali ya Lesotho kutupa fursa hii na tunahitaji msaada kutoka kwa Basotho wote ili kukamilisha kituo hiki kwa wakati.
Tukisalia huko Lesotho, katika juhudi za kuimarisha uhusiano kati ya Lesotho na India, mpango wa shirika la kiufundi na kiuchumi la India ITEC ilifanya mkutano na wanachuo wake kutoka taaluma mbalimbali. Mkutano huo ulitumika kama jukwaa la wahitimu wa ITEC kujadili mafanikio yao ya kitaaluma walipokuwa wakisoma nchini India. Taarifa ya Matabo Ramatlanyane inasomwa kwa Kiswahili hapa studio.
Kamishna mkuu wa India nchini Lesotho amesema kuwa fursa za ufadhili wa masomo zipo wazi kwa ajili ya kozi tofauti za kitaaluma kwa Basotho chini ya mpango wa shirika la kiufundi na kiuchumi la India ITEC, ikiwa ni pamoja na maafisa kutoka sekta za usalama ili kuwawezesha kwa ujuzi. Ameongeza kuwa hadi sasa kupitia mpango wa ITEC India imewawezesha wanufaika zaidi ya 250,000 kutoka nchi 160, ambapo mafunzo ya ofa yanatokana na mahitaji na vipaumbele vya kila nchi.
Apart from organizing training courses in India, the
Mbali na kuandaa kozi za mafunzo nchini India kupitia programu ya ITEC, imesaidia mpango wa ushirikiano wa kiufundi na kiuchumi wa India. Pia unashughulikia ulinzi wa wataalamu wa India nje ya nchi kwa ajili ya misaada ya maafa. Nataka tu kueleza kuwa kuna ombi kutoka kwa serikali ya Lesotho kwamba kuna ukame, hivyo basi tunawasaidia, na tayari serikali ya India imekubali na meli iko njiani ikiwa na megatani 1,000 za mchele.
1,000 metric ton of rice.
Waziri wa Kazi na Ajira amesema Lesotho imefaidika kwa njia mbalimbali kutokana na uhusiano wake na India katika nyanja kama vile kilimo, elimu na utalii.
On this ITEC day,
Wakati wa siku hii ya ITEC, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya India kwa usaidizi wake wa jirani na kujitolea kwa watu wa Lesotho, utaalamu wa maarifa na usaidizi wa kitaalamu pia katika utoaji wa maendeleo ya Lesotho. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wanahisa wote wa Basotho ambao wameshiriki katika programu za ITEC.
My appreciation to all the Basotho professionals.
Meja Jenerali Matela Matobakele ni naibu mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la ulinzi. Anathibitisha kuwa maafisa wa jeshi hilo la Lesotho kwa miaka mingi wamepata ujuzi wa kipekee kutokana na mpango huu.
The Lesotho Defence Force has been sending
Maafisa wa jeshi la ulinzi la Lesotho wamekuwa wakiwatuma maafisa na askari wa mafunzo chini ya mpango wa ITEC kwa kozi mbalimbali zikiwemo uongozi, maendeleo, mbinu za kijeshi, ujuzi wa kiufundi na masuala mbalimbali ya mikakati ya ulinzi kama vile kozi ya maafisa vijana, huduma fupi, kozi ya tume na kozi za uhandisi wa kiraia. Kuna wanachama 21 wa vikosi vya ulinzi vya Lesotho nchini India.
Members of Lesotho Defence Force in India.
Na sasa tuangalie viwango mbalimbali tukilinganisha fedha za nchi wanachama na dola ya Marekani. Mtazamaji, na sasa tunaendelea na habari mbalimbali kutoka nchi wanachama, na sasa tunaelekea nchini Namibia. Umoja wa Ulaya EU umetangaza msaada wa dola za Kimarekani milioni 2.2 kwa mashirika ya kijamii yaani CSOs ili kuimarisha utunzaji wa mazingira utakaohusisha sekta mbalimbali muhimu. Msaada huo utakaofadhili juhudi za kuimarisha uwezo wa mashirika haya kushiriki katika mijadala ya sera kuhusu nishati na sekta za uchimbaji madini.
Pia Umoja wa Ulaya umekuja na miradi itakayofadhiliwa kwa lengo la kuimarisha ushiriki wa mashirika ya kijamii katika ajenda ya maendeleo ya nchi. Miradi hii inalenga kuwawezesha mashirika ya kijamii kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika mabadiliko ya kiuchumi ya Namibia, pamoja na kushughulikia masuala ya mazingira na athari za kijamii zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na sekta za uchimbaji madini.
Uwazi na uwajibikaji ni muhimu kwa ukuaji endelevu, kwani bila vitu hivi maendeleo hayawezi kuwa na manufaa ya muda mrefu. Ni wananchi wa Namibia wanapaswa kunufaika moja kwa moja na mabadiliko haya ya kiuchumi.
Mashirika yanayonufaika na msaada huu ni pamoja na Namibia Nature Foundation, Institute of Public Policy Research, Namibia Media Trust na Namibia Development Trust. Pia ufadhili huu utawezesha mafunzo kwa wanahabari ili kuimarisha uwezo wao na kukuza mijadala yenye uelewa kwa umma.
Mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Mipango ya Kimataifa NPC Michael Humavindu alieleza kuwa NPC itahakikisha sera ya mashirika ya kijamii inakamilishwa, huku akiwahakikishia mashirika hayo kuwa yatawezeshwa kupewa uwezo na kuhamasishwa.
We wish to call upon the successful CSOs today.
Tunataka kutoa wito kwa azaki zilizofanikiwa kuhakikisha kuwa matunda ya kazi hii yanaonekana sio tu kuwavutia walengwa, lakini pia kuna matokeo ya maendeleo. Tunapaswa kuona kuwa msaada huu unakuwa na manufaa hasa kwa azaki zinazojitegemea ili ziweze kuimarika na kuwa na uwezo wa kushindana katika siku zijazo.
Wizara ya Fedha ya Zimbabwe inatarajia ukuaji wa uchumi wa asilimia 6 kwa mwaka 2025 huku ikisubiri tathmini ya jumla kufanyika mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka. Taarifa ya Stanley James kutoka ZBC inasomwa kwa Kiswahili.
Akijibu maswali kuhusu hali ya uchumi mwaka 2025 kutokana na changamoto zilizopo za mvua kuchelewa, Waziri wa Fedha, Uwekezaji, Maendeleo ya Kiuchumi Profesa Mthuli Ncube alionyesha imani kuhusu matarajio ya ukuaji wa uchumi.
Well, we expect the economy to recover.
Matarajio ya ukuaji bado yapo bila shaka, najua kuna vitisho vya hapa na pale, lakini tusubiri hadi mwisho wa robo ya kwanza tuone kitakachotokea. Nadhani tutakuwa katika nafasi nzuri ya kujua, lakini kwa sasa matarajio ni kuwa ukuaji wa asilimia 6 unabaki pale pale.
Alipoulizwa ikiwa bajeti ya kitaifa ya mwaka 2025 itaimarika kulingana na kuyumba kwa sarafu ya nchi, anasema kuwa hazina imechukua hatua madhubuti kukabiliana na changamoto hiyo.
We always anticipate shocks in the budgetary process.
Sera kali ya fedha ipo na kama hazina tumeweka ili kulinda zaidi kuyumba kwa sarafu. Tangu wakati tunapofanya bajeti tulikuwa tukizingatia mambo kadhaa yanayoweza kuathiri, hivyo tukazingatia vipengele hivyo kuhakikisha kuwa vinafanya kazi.
Rinoka kwa kushirikiana na French Alliance of Maseru waliandaa soko la wakulima lenye lengo la kuwaunganisha wakulima na wanunuzi pamoja na kutangaza bidhaa zao. Taarifa ya Selo Mokesi kutoka Lesotho inasomwa kwa Kiswahili.
Waandaaji walieleza kuwa soko hili linatoa nafasi kwa wakulima kufahamiana na kubadilishana mawazo. Wakulima walisema kuwa soko hilo limeboresha biashara zao na kuwapa fursa kushinda changamoto za uzalishaji. Zaidi ya hayo, walihimiza wakulima kushiriki kwa wingi kwa sababu soko la wakulima lina manufaa makubwa na linaandaliwa kila mwezi.
On show, our farmers
Katika maonyesho, wakulima wetu hukutana na wanunuzi. Kwa hivyo, wasambazaji wanapaswa kuleta bidhaa zao karibu na wanunuzi ili kuziona na kuzipata kwa urahisi. Pia wanatakiwa kuungana, kujuana, kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Onyesho hili limefanyika mara moja kwa mwezi na tunawahimiza Basotho kujua kuwa onyesho hili liko wazi kwa kila mtu.
We help them through the communication. We offer sometimes some training.
Tunafanya mafunzo kuhusu mawasiliano ili wajue jinsi wanavyoweza kushughulika na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo, tunatoa pia mafunzo namna ya kuweka bidhaa na watu kulingana na uhalisia, kulinganisha na bidhaa tulizonazo, na hii inasaidia ununuzi wa bidhaa za ndani kuliko kutegemea bidhaa za nje.
Wakulima walisema wanajivunia soko la wakulima kwani linaboresha biashara zao na kupata soko. Pia walieleza kuwa wanaweza kushinda changamoto za uzalishaji wanazokutana nazo.
I create a value chain to Basotho farmers.
Ninaunda mnyororo wa thamani kwa wakulima wa Basotho. Nilichukua bidhaa zao, ninasindika na kutengeneza viungo vya chakula ili kupata thamani ya bidhaa. Hata ikiwa ni nje ya msimu, wanapaswa kupata faida.
Wakulima ambao hawajajiunga na soko la wakulima wanahimizwa kujiandikisha kuwa sehemu ya mpango huo.
Huduma ya upandikizaji wa figo ni njia bora ya matibabu ya matatizo ya figo inayosaidia kusafisha damu na kutibu magonjwa ya figo. Taarifa ya Cynthia Moutou inasomwa kwa Kiswahili.
Prishi na Niraj wameoana kwa miaka 7. Niraj alitoa figo yake kwa mke wake ambaye amerejea katika maisha ya kawaida.
Nilikuwa na tatizo la figo. Nilipogundua kuwa nina mimba, nilisubiri baada ya kujifungua na kadhalika. Baada ya miaka 2 tatizo lilikuwa limeongezeka.
Daktari aliposema kulikuwa na chaguo la kutoa figo katika familia, niliuliza kama ningeweza, kwa kuwa inawezekana vipimo viliendelea.
Prishni ni mmoja wa wagonjwa 26 ambao wamepandikizwa figo tangu upasuaji uanze tena nchini Mauritius mwaka 2022. Watu wengine wanatarajiwa kufanyiwa upandikizaji ambao umepangwa kufanyika katikati ya Februari na kuwasili kwa madaktari kutoka nje ya nchi.
Timu za nephrology katika hospitali tano kote Mauritius zinashughulikia baadhi ya wagonjwa 40, 10 kati yao wako tayari zaidi au chini. Wengine wako katika hatua tofauti za maandalizi. Kulingana na takwimu, ni asilimia 15 tu wanaweza kufanya upandikizaji wa figo. Wachangiaji hawawezi kuchangia kwa sababu wao wenyewe wana kisukari, shinikizo la damu na kadhalika.
Mpango unatayarishwa kufanya upandikizaji wa figo katika hospitali ya Sir Anerood Jugnauth huko Frank na katika kitengo cha upandikizaji wa figo huko Rose Belle. Huduma mpya zitatolewa. Ikumbuke kwamba upandikizaji unathibitishwa na sheria ya kuondoa, kuhifadhi na kupandikiza tishu ya binadamu ambao pia inatoa masharti ya kuondolewa kwa viungo kutoka kwa watu waliofariki.
Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya amefanya ziara yake nchini Botswana kuwasilisha sera na maono yake ya mustakabali wa Umoja wa Afrika kwa rais wa nchi hiyo Wakili Duma Boko. Taarifa ya Keikatse Khumalo inasomwa kwa Kiswahili.
Uchaguzi wa Tume ya Umoja wa Afrika na katika eneo la Afrika Mashariki kuna mgombea katika kinyang'anyiro hicho. Uchaguzi huo hauashirii tu mabadiliko ya uongozi, lakini pia unawakilisha mabadiliko ya mwelekeo wa ajenda mbalimbali za kiuongozi katika Umoja wa Afrika. Katika mazungumzo na rais wa Botswana Wakili Duma Boko, Raila Odinga anatafuta uungwaji mkono kwa azma yake, akisisitiza umuhimu wa uongozi thabiti ndani ya bara la Afrika. Waangalizi wengi ikiwa ni pamoja na Botswana wanaona uchaguzi huu kama wakati muhimu wa Umoja wa Afrika, hasa kutokana na changamoto zinazoendelea za kijamii na kisiasa na hitaji la utawala bora. Kila mgombea na mtazamo wake kuhusu utatuzi wa changamoto hizo. Macho ya bara la Afrika yatamulika uchaguzi huo mwezi Februari, huku nchi wanachama zikieleza nia yao kupitia kura na kuweka mazingira ya kuelekea sura mpya ya maendeleo ya bara la Afrika.
Na taarifa hiyo inatamatisha jarida hili la Jicho Letu SADC kwa wiki hii. Tafadhali usikose kujiunga nasi katika jarida kama hili wiki lijalo. Jina langu ni Noah Laltaika. Kwa heri kwa sasa.